Sasa unaweza mkakaa. Dada huyu mnayemuona mbele yetu ameteseka kwa miaka 12 akiwa na mateso ya ajabu sana. Teso mojawapo, hawezi kujisaidia miaka yote hiyo, mpaka aweke ugoro sehemu zake za siri. Akiweka ugoro ndio anaenda kujisaidia. Asipoweka ugoro aendi chooni. Lakini baada ya maombezi hapa, anawekaje ugoro? Anachukua bomba la sindano, anajichoma huku, anachoma ile yale ugoro, ndio anaenda chooni. Sasa na bomba amekuja nalo mpaka hapa. Alipofanywa maombezi hapa, anasema bomba nimelitupa, nenda chooni, najisaidia bila ugoro katika jina la Yesu. Hebu zungumza Mariam.
Mimi kwa jina naitwa Mariam Masalu, natoka Muleba ya Rwigembe. Mimi yani nimesumbuka miaka 12. Yani nilikuwa na mchango mkali kabisa, yani ulikuwa unanichoma kwenye sehemu za asili. Yani kutembea nashindwa, kukaa nashindwa, kulala nashindwa. Yani uchuchumae, yani ujikaze kabisa. Kila sehemu yani unajisikia maumivu. Tena linavuta mpaka moyo unakuwa yani mdogo. Yani nimehangaika mpaka wakanipeleka kwa waganga, nikatumia dawa za kienyeji lakini sikupona. Tena wakikuambia yani utumie ile dawa kali ndio linazidi maumivu. Yani nikaelezwa tena hivi, angalau utumie nani hata tumbaku na lenyewe waga linasaidia kwa mchango. Nikawa natumia lile tumbaku, yani tangia mwaka 2007 nikawa naitumia ile tumbaku, lakini haikunisaidia chochote.
Unaitumiaje Mariam tumbaku?
Yani tumbaku nilikuwa nachukua tumbaku, natafuta kopo naloweka humo, naweka maji, halafu navuta yale maji najiwekea kwenye haja kubwa. Yani wakati mwingine linakuasili kabisa, unatapika au unaanza kutoa jasho na kumaliza nguvu. Yani nimeteseka hata sasa hivi namshukuru Mungu. Yani tangia nije hapa niliko nyumbani, yani nilisikiliza kwenye redio Karagwe, nikamsikiliza mtumishi wa Mungu. Watu walikuwa wanatoa ushuhuda, ni wengi ambao walikuwa wamepona, na mimi nikajifikiria na mimi nije nipate uponyaji hapa. Sasa nilipotaka kuja, wakati nasafiri nilienda kwenye stenti na ile bomba langu. Nilienda kulala pale, nikaitumia usiku. Asubuhi yake nikasema naliacha hapa nikaone wokovu. Tangia nije hapa sijatumia ule ugoro, naenda haja vizuri, tena sijasikia mchango unanisumbua.
Unaenda haja vizuri sasa.
Yaani naenda haja vizuri.
Hakuna ugoro wala hakuna chochote.
Yaani nimejisikia vizuri tangia nije hapa. Yaani nilikuwa hata ukienda safari lazima ufungashe na ugoro. Kila siku yani utumie ndio ulale, lakini tangia nije hapa sijautumia.
Jamani, makofi mbele za Yesu. Mateso haya, ana bomba la kujichoma sehemu ya haja kubwa ili aende chooni miaka yote hiyo.
Hey.
Anateseka hivyo.
Ninateseka kwa kweli.
Lakini angalia, baada ya kufika hapa hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna mchele, kwa jina la anaenda haja kubwa sawa sawa kabisa. Yesu kama huyu tumpata wapi? Anaponya hivi, anaokoa hivi. Hebu piga makofi mbele za Yesu huyu. Kwako mkazi wa Dar es Salaam, anayesema nawe ni Bishop Robert. Tupo Kunduchi hapa. Mtongani. Watu hao wanapona bure bila gharama yoyote. Hakuna maji wala mafuta wala hela. Ulikanyaga mafuta mama?
Hamna.
Ulikunywa maji?
Hamna.
Tulikutoza hela?
Hamna.
Waambie bure.
Yaani wokovu unatolewa bure
Na uponyaji.
na uponyaji ni bure.
Makofi mbele za Bwana. Kwako unayeteseka kwa ushuhuda huu, usidanganywe kabisa, mtu asikuzuie. Hata kama ni mbuzi upati chakula, kata kamba. Njoo Kunduchi karibu na Meko, au kwenye viwanja vya Meko. Pale utapokea uponyaji bure. Shuka Suma JKT ukiwa unaenda Tegeta, uliza kanisa la Kanani Bible Church au kwa Bishop Robert, utapapata pale, utaombewa bure kila Jumatano na Jumapili. Watu wanapona kama hawa. Mama, unayo furaha?
Nayo furaha kubwa sana. Tena nilipofika hapa yani nikajisikia vizuri. Yaani kwanza nilipofika nikawaona yani watumishi wa Mungu, nikajisikia kuna amani hapa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unamwambiaje wanaokusikia huko kwenye radio na wewe?
Nawaambia na wenyewe kama wananisikiliza kwenye redio wapitie kwa njia kama hii ninayotoa ushuhuda, na wenyewe watakuja wapone kama nilivyopona mimi.
Makofi na vigelegele. Bwana Yesu, Mungu ampe kutunza muujiza huyu mama, aende Muleba kwa furaha kabisa, awaeleze wengine. Kama alikuwa anasikia wengine kwa radio, leo wanamsikia yeye. Bwana asante kwa kuwa shetani ameshindwa. Anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Aha, anayefuata nani? Edison yuko wapi? Hayuko. Kemilembe Fabian ndio wewe. Ndio, zungumza.
Kwa jina naitwa Kemilembe Fabian, natokea Kamauli Muleba. Nasumbuliwa tumbo. Tumbo nikawa nabeba mimba, mimba ikapotelea mgongoni. Tukaenda kwa waganga, waganga wakala mbuzi, wakala kuku. Tukawa tunasikiliza redio. Tukawa tunasikiliza redio ya mchungaji Robert. Nikamwambia mume wangu, nikambembeleza kwamba twende kwa mchungaji Robert tuombewe. Akasema sasa hivi sina hela. Nikamwambia twende tuuze kitu chochote, twende kwa mchungaji Robert tuombewe. Akasema kwamba sasa hivi sina hela. Kaka yangu akasema hivi, njoo nikupe hela uende tena uchukue picha yake umuombee na yeye atafunguliwa. Baada ya kuja huku nikaja na picha yake. Sasa hivi najisikia vizuri kwa kweli. Mungu awabariki.
Kwa hiyo maumivu ya tumbo yamekoma kabisa.
Amekoma kwa kweli. Sasa hivi najisikia vizuri, nimeleta na picha yake na yeye mumuombee afunguke.
Mume wako huyo?
Ndiyo.
Unahitaji mtoto?
Ndiyo.
Mwisho wa kuzaa?
Bado.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Na miaka 4.
4. Unahitaji mtoto?
Ndiyo.
Wa aina gani? Wa kike, wa kiume au Wa kiume.
Wa kiume? Ndiyo.
Haya. Bwana Yesu, mama huyo apokee sawa sawa na imani yake. Mateso yakome, uchawi ukome. Pokea mtoto wa kiume sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu. Enenda na furaha yako. Makofi na vigelegele. Anaitwa nani?
Fabian.
Fabian. Kuanzia sasa majini na mapepo ya kutoke. Hata unapokutana na mkeo kwa muujiza huu wa mtoto, umgeukie Yesu katika jina la Yesu.
Mimi jina langu naitwa Evodia Alikadi, natoka kitongoji Ruzinga, kata Kikomero, Bukoba vijijini. Huyu mtoto wangu aliumwa muda mwingi, aliumwa akiwa na miaka 4, sasa ana miaka 8. Alipigwa degedege, akapooza mwili mzima, akakosa kutembea, kushika, hakula, kila kitu ikawa shida. Nikamchukua Ndolage, nilipotoka Ndolage yani walipompima wakaniambia sasa hivi umpeleke, akikaa hivyo hivyo umrudishe baada ya miezi 10.
Akiwa amelegea mwili mzima. Nikasema huyu mtoto hatapona tena. Nikamchukua nyumbani, nikamlalisha, akakaa hapo hapo. Akaja mchungaji mmoja wa kule sijui Kibale, akaja akanieleza huyu mtoto ni mapepo. Nikasema nikawa naenda naomba naomba naomba, mwisho akaanza kukaa. Baada ya kukaa akasimama, akaanza kutembea tena.
Umemleta hapa na tatizo gani?
Nilimleta hapa, alikuwa hajitambui. Kama akitaka kunya anakunya humo humo, mkojo anakojoa pale pale. Sasa jana aliniambia mama nichukue chooni.
Ngoja kidogo. Endelee.
Nilipokuja jana akaniambia mama, nguo hii ni chafu, nivalishe nguo nyingine. Nikasema Mungu asante.
Mpelekee tuendelee.
Sasa tulipokuja hapo darasani alikaa kimya, hakupiga kelele. Nikasema, nikawaambia watumishi wa Mungu, na mimi niende pale nimshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu alikuwa atulii, alikuwa hivyo hivyo. Akaniambia mama twende kura. Akaniambia mama hapa ni pachafu, twende nyumbani tukalale kitandani. Yaani nifurahia. Mtoto wangu alikuwa hajitambui hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukaona maajabu.
Yaani niona maajabu, alikuwa hajitambui miaka 4.
I say.
Sasa ana miaka 8.
Sasa hivi anasema nguo chafu, tena tukale hapa pachafu.
Mama ni nguo chafu, mama tule, mama nasikia nataka kunywa.
I say.
Nafurahia kweli.
Amena, amena. Kwako unayesikia kwa radio, kwa Dar es Salaam tupo Kunduchi. Miujiza hii ni bure. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna makorokoro ya aina yoyote, na watu wanapona bure bure bure. Kimbie na wewe kama ni mgonjwa, waambie ndugu zako tunapatikana Kunduchi, kanisa la Kanaani Bible Church la Bishop Robert, tuko Kunduchi. Panda gari za kwenda Tegeta, shuka Suma JKT, utaona kibao kitakuelekeza. Mama, umekanyaga mafuta?
Hapana, sikukanyaga mafuta.
Umekula chumvi?
Hapana, sikula.
Umetozwa hela?
Hapana,
Muujiza unaupata bure.
bure kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu waambie hao.
Na huyu mtoto nilimpata majaliwa ya Mungu. Mimi nilizaa watoto 4 kwa operation. Nilizaa wa kwanza operation, wa pili operation, wa tatu operation, wa nne nikafunga.
Msogeze hapa nimuombe kwanza.
Baada ya miaka 3 ikatokezea mimba ya mtoto huyu
Aha, mlete sasa tumuombe ili Bwana azidi kumweka sawa sawa kabisa. Mshike tu hapa vizuri. Anaitwa nani?
Eliet Kagemulo.
Kagemulo Eliet. Mapepo yaliyokudhoofisha na kukufanya akili zako ziwe pungufu, kwa jina la Yesu wa Nazareth, pepo la kifafa lihame, akili zako zirudi, ufahamu wako urudi, hata uwe msichana wa kuolewa katika jina la Yesu. Waliokuombea mabaya washindwe. Anayekulani, anayekubariki, pokea Kagemulo kutoka kwa Yesu katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele.